Kwa jina naitwa Karim Meshak, meneja uhusiano wa Shirika la Bima la Taifa. Napenda kuchukua nafasi hii kuwakaribisha Watanzania wote na hata wasio wa Tanzania kutembelea maonesho ya 45 ya kibiashara ya Sabasaba ambapo NIC tunapatikana ndani ya banda hilo. Unapoingia geti kuu tu, banda ni namba 1, mkono wa kushoto unapoingia geti kuu. Ndani ya banda la Shirika la Bima la Taifa tunatoa huduma mbalimbali za bima, bima za maisha na bima za mali na ajali. Ndani ya maonesho ya mwaka huu ya Sabasaba tumekuja na product kubwa tano, na hizi product zimegawanyika katika makundi mawili. Kundi la kwanza ni la bima za maisha na kundi la pili ni la bima za mali na ajali. Kwenye upande wa bima za maisha tumekuja na bima ya elimu, lakini na bima ya malengo. Kwa hizi zote kwa undani wake na uzuri wake tunakaribisha wananchi waje ndani ya banda letu, watapata maelezo ya kina. Lakini kwa upande wa bima za mali na ajali tumekuja na product mbili ambayo ni Bima Flex, ambayo ni bima kubwa ya magari na ya uhakika, ambayo ukipata majanga tunakulipa ndani ya siku 7. Na ndani ya siku 7 hizo unapata usafiri mbadala ambao unapata shilingi 50,000 ambao utalipa kila siku ndani ya hizo siku 7 ili uweze kupata usafiri mbadala. Lakini kwa upande wa bima hizo za mali na ajali tuna bima ya kilimo. Tunatakiwa kumsaidia mkulima kwa ajili ya kuhakikisha kwamba analima kilimo kilicho salama. Na mwaka huu tumekuja NIC fahari ya mkulima, anatakiwa kulima salama. Huduma ya tatu kwenye bima za mali na ajali ni all risk, ambayo inajikita katika majanga mbalimbali hasa kwenye vifaa vinavyohamishika kama vile dhahabu, laptops, kompyuta za mezani, simu na vitu vinavyofanana na hivyo. Kwa hiyo tunawakaribisha Shirika la Bima la Taifa kupata huduma zilizo bora na za uhakika. Na Shirika la Bima la Taifa tunasema tumekuja na kauli mbiu mwaka huu inayosema bima kwa uchumi wa viwanda, ajira na biashara endelevu. Kwa hiyo tunawakaribisha Watanzania wote waje kupata huduma katika banda namba 1 la Shirika la Bima la Taifa. Zaidi ni kwamba tunazingatia afya, kwa hiyo tunaomba wananchi wanaofika katika banda letu wazingatie kujilinda na COVID-19 ili waweze kuwa salama kwa ajili ya uchumi wa viwanda, ajira na biashara endelevu. Afya kwanza, uchumi wa viwanda unapanda juu. Karibu Shirika la Bima la Taifa, sisi ndio bima.